Yes bana, ile video ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu na wapenzi na mashabiki kupitia kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, Komasava, ngoma ya msanii Diamond Platnumz tayari imeachiwa rasmi kupitia mitandao ya kijamii. Lakini kama ilivyo matarajio ya watu wengi kutamani kuona collaboration kuhusiana na msanii yoyote mkubwa kutoka nje akuwapo kupitia ngoma hii hapa Final Over, Diamond Platnumz amefanya kama vile mashabiki waliwish kuona kupitia ngoma hii hapa Komasava, moja kati ya ngoma ambayo imepokelewa vizuri kabisa kimataifa, na tumeona challenge mbalimbali kutoka kwa wasanii wakubwa ambao walikuwa wakifanya challenge kupitia ngoma hii hapa ya msanii Diamond Platnumz Komasava. Sasa hii imekuwa ni jambo jepesi sana kumshawishi Jason Derulo, moja kati ya msanii mkubwa kutoka kule nchini Marekani na ambaye ana kijiji chake kupitia aina ya muziki wake ambao anaofanya kupitia mitandao ya kijamii. Kwa wale ambao wanashaka kuhusiana na uwezo wa Jason Derulo, mfuatilie kupitia platform zake, utaona unyama ambao anaufanya kupitia mitandao ya kijamii, kwa sababu kupitia YouTube channel ana ngoma zake ambazo zimetazamwa na watu wengi, watu bilioni 1 ambao wameweza kutazama kupitia mikwaju yake kwa zile ngoma ambazo anaziweka kupitia mtandao wake wa YouTube. Ni ngumu sana kwa msanii kufikisha ngoma yake kutazamwa na watu takriban bilioni 1, lakini kwa Jason Derulo imekuwa ni easy sana kupitia platform zake, na wengi wanapenda aina ya muziki ambao anaufanya. Ni msanii fulani hivi ambaye anaua kinoma noma kupitia zile ngoma zake ambazo anazifanya. Ilianza kama challenge Jason Derulo kuonekana akiwa anacheza ngoma ya msanii Diamond Platnumz Komasava, lakini Final Over Jason Derulo amehitaji kuonekana kupitia remix ya Komasava, ngoma ambayo tayari imeachiwa kupitia digital platforms za msanii Diamond Platnumz kupitia YouTube channel, na Jason Derulo akiongoza kupitia ile listi ya wasanii ambao wanapatikana kupitia Komasava remix, moja kati ya ngoma ambayo imekuwa ni identity kupitia muziki wa Tanzania kwa upande wa international. Bana, tayari bana, Final Over ngoma inapatikana kupitia YouTube channel ya msanii Diamond Platnumz na Jason Derulo kupitia muziki wa Marekani ameonekana kupitia mkwaju hapa ambao tayari msanii Diamond Platnumz ameweka kupitia mitandao ya kijamii. Je, kwa wewe ambao unafuatilia mziki Bongo Flava kwa hii remix lakini na ile Komasava yenyewe original, ni ipi kali? Drop your comment afu mimi nitakuja kusoma kwa yale ambayo umeweza kutuandikia. Ama uliwishi kumuona msanii gani kupitia remix ya Komasava lakini haujamuona? So drop your comment, ni msanii gani ambaye uliwishi kwamba angeonekana kupitia ngoma ile pale alafu haujafanikiwa kumuona. Lakini kupitia video ambayo imeshutiwa na Folex, je, unyama ni mwingi kuhusiana na video ambao Folex ameshuti ama ni bado Folex anaendelea kujitafuta kupitia ule ukanda wa kushuti video? E bana, drop your comment, mimi nitakuja kusoma kwa yale ambao wameweza kutuandikia. E bana, kwa upande wangu no doubt hii video kali, lakini pia nimeona location kali ambazo msanii Diamond Platnumz ameonekana akichanganya changanya location. Kuna location za Tanzania lakini pia kuna location za Europe. Tumeona kupitia video hii hapa ya Komasava, one of the best song ambayo ina mapokezi makubwa kupitia mitandao ya kijamii. Ibaminet Jackson Jambele Bizmani na komeka safi kabisa Dondan Darajio, endelea kutufuatilia kupitia Gangana Infoz Channel kukujuza yale matukio yote ambayo yanakuwa yakiendelea kupitia mitandao ya kijamii. Jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba haupitwi na matukio yote ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii.